Bien, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Kuna kitu nataka kuongea na wewe, lakini hicho kitu naomba sana ukichukue na ukizingatie. Tayari tumefunga ndoa na hilo inajulikana, sawa? Sasa basi, lengo la kukuita hapa nitaka kukuambia kwamba hii ndoa tuliofunga tunaomba ife, naomba ife kwa sababu ushanielewa, ife, tuachane, mimi na wewe tuachane kabisa, kwa sababu mimi sasa hivi katika kichwa changu hivi unavyoniona natembea tu papa papa, lakini nina vitu vingi kichwani na mawazo mengi ambayo yanasababisha kwamba mimi niseme hii ndoa ife, tuachane kabisa.
Nimekupa kazi lakini hukurudi tena kuna chochote. Na kwa hali ya hewa iliyo hivi sasa, maana mwisho wa siku niamue tu kama litashindwa kurudi ile bwana, nitafute pesa nikatafute jingine, maana vingine ndio wote sina jawabu.
Kazi ulionipa sio kama sifanyi, naendelea nao vizuri sana. Jana nilijaribu kupita pale nikawaona Isaac na Duli wamekaa wameongea, lakini nilikuwa kwa mbali sana, sijajua nini wanaongea, ila nahisi yeye ndio kamuuzia kweli. Sasa kesho nitahitaji niamke mapema niende pale kwenye uji pale, lazima pale nitapata kitu chochote.
Ah, vipi kwema lakini?
Kwema, alhamdulillah.
Karibu.
Asante.
Naam, nakusikiliza.
Mimi hata sina hata makazi shoga yangu. Nimekuja kukuletea pesa ya upato tu. Kwanza samahani kwa kucheleweshea.
Na Mariam, tujitahidini basi kutoa mapema kwa sababu hao wenzangu wana gomba. Tunawacheleweshea. Si wakipokea si wanakuwa na shida.
Kweli.
Tujitahidi.
Nitajitahidi shoga yangu, mfano kamata kabisa.
Mariam.
Naam.
Nataka nikuulize kitu.
Niulize.
Mariam, hebu niangalie vizuri kwa mtazamo wako, hata nimezeeka mimi.
Chala naye.
Nimekutana na Isaac. Isaac huyu unamjua wewe Isaac.
Huyo huyo.
Ila akanambia kwamba mimi nishazeeka, muda wangu ushaenda. Sasa nimejiangalia mimi mwenyewe sijioni, nimeona tu bora nikuulize na wewe shoga yangu, uniambie usinifiche. Hebu nakuomba niambie, nimezeeka?
Sasa masuala ya uji, maana kile kijiwe kile kila mtu anaingia na kutoka pale. Sasa masuala ya uji na hii taarifa yetu ya wizi alionifanyia mwanangu yanaingilianaje hapo? Kwa sababu Duli anaenda kwa wakati wake, huyo Isaac anaenda kwa wakati wake, na pengine na kuna watu kila mtu anaingia na kutoka. Hasa hii taarifa hii utaipata pataje pale? Kwa sababu masuala ya feni na wizi haingia na kile kijiwe.
Pale pale ndo taarifa zinapatikana zote. Nasikia juzi ulikwenda ukamfuata pale kwenye uji pale na makofi. Aliondoka hata pesa watu hajalipa. Lazima mtoto atadaiwa pesa watu na ilikuwaje atahojiwa tu pale. Nitapata chochote. Unajua sasa kitengo.
Haya, lakini nakutegemea sana kwa hilo. Ulikamilishe kwa sababu kuna mambo mengi nataka niyafanye lakini nashindwa kufanya kwa sababu hili moja. Nataka limoja limalizike nifanye jingine. Sasa kile kinao kingi naona sipati jawabu vote.
Ni siku mbili tu au mbili hazitofika. Nitakuwa nishakamilisha kila kitu.
Nakutegemea.
Usijali.
Haya, ukiweza kufanya kazi hiyo nitakupa na nyingine.
Kuna nyingine nyingine.
Tele tu tele tu.
Malipo ndio itabidi uwe na malipo sasa.
Nilianza yale mwanzo nilikwambia ni pale. Kama mkipa kazi kidogo tu mwanzo kuuliza malipo. Kumbe sio ndio kwa kutest tu hapa. Umeingia mzima mzima.
Kuna na nyingine tatizo.
Kumbuka ahadi zako ambazo umeweka kituoni. Na saini ukaweka kwa mimi na wewe hatutoachana.
Hata kama sawa, nimeweka saini, nimeweka mkataba, nimekubali, tumefunga ndoa, yote yaliyotokea 99, lakini la mia mimi na wewe tuachane. Hii ndoa haitoendelea kabisa. Naomba hii ndoa ife tafadhali.
Na hata kama ulikuwa unataka kunioa mimi, ila sio kwa sasa, hilo nalijua. Ila tayari sasa tumeoana. Kuna ubaya gani? Kama alikuwa yeye ni wa mwanzo, mi ulitarajia niwe wa pili. Tayari nimewahi mimi. Na kama ndoa ni ndoa tu, Adam tayari umeshanioa. Furaha, mambo yako kutulia kichwani yatatulia tu, ila amani kwanza ipatikane humu ndani.
Wewe huwezi kujua kwamba hujasikia Waswahili wanasema kutangulia sikufika. Sasa kwa hiyo ninavyokuambia, mimi kuendelea na hii ndoa siwezi. Sijui ushanielewa vizuri. Kaa fikiria na akili yako, kaa fikiri, waza, lakini jua kwamba hii ndoa ifikie mwisho. Nachelewa, naenda kwa Sulesh saluni kunyoa nywele. Kwa heri.
Shoga yangu, mimi nakuona mbona ni mwanamke mzuri sana. Ni msichana ambaye hujamaliza hata umri wako wa kula ujana. Ni mwanamke ambaye una stara yako. Ni mwanamke ambaye unatakikana utulie, upate mume wako.
Kwa sababu yeye mwenyewe kaja kwanza. Mimi nataka nikuoe, sijui mimi nakupenda, sijui mimi nitakuwa mume bora. Mume bora Isaac.
Isaac ni mwizi. Isaac ni dalali mkubwa hapa mtaani kwetu. Isaac ni tapeli. Unafikiri ni mume huyo kukuoa kweli?
Kwa hiyo hajaacha ile mambo yake.
Achana naye kabisa. Fanya mambo yako shoga yangu. Kama ni mume utapata, utaolewa na utapata wanao.
Haya, asante shoga yangu kwa ushauri wako.
Usikate tamaa.
Haya.
Mungu yupo. Basi acha nikuwahi, niharakie nyumbani.
Asante. Haya, asante kwa karibu.
Haya, tunajua tena mishemishi za uji.
Haya, poa, tujitahidi mapema.
Haya, inshallah haya.
Haya. Isaac. Mwanamume mshenzi sana huyu, eh? Fedhuli mkubwa.
Vipi?
Fresh.
Sure.
Kama kawa.
Amani baba.
Mba fresh mwanangu, kwani vipi babu?
Mwanangu nimekufuata nichifanyie michikasi basi.
Mwanangu umesahau kinoma noma. Ile unajua nini Duli mwanangu? Unazingua. Ujue faza yako yani kanijia maskani kwangu pale. Alafu kaongea kinoma noma yani. Hivi mwanangu wewe buzi gani wewe? Unapokuwa ishu zako ndio usiku kule mtaani. Wenzako wote mwanangu, wenzako wote wenzako wanaiba alfajiri au usiku. Kwa mwanangu mchana kwa upe rafiki yangu mtaa yenyewe ndio hapa unapoona hii hapa hii. Achoresha mwanangu hata mambo yale basi. Ngula vidonge nini babu wewe? Siku nyingine matana kuja na pasi tu sinui tena kwa sababu wewe mwanangu unazingua. Nitazikataa ishu zako mimi.
Yamenikuta dunia bin mwalimu. Mwanangu Nuailati,
Abe mama.
stahamili. Dunia huishi kuisoma na mitihani kaumbiwa mwanadamu. Mwanangu, hili limetukuta sote, si jambo lako peke yako. Kumbuka kuwa maji yakimwagika hayazoleki na kisicho riziki mwanangu hakiliki, hata ukitia iliki. Ushanielewa mwanangu? Kuwa na moyo wa subira, tumuombe Allah atufanyishie wepesi, akustiri, akupe mume mumeo mwanangu, atakaye kupenda katika mapenzi ya dhati, atakaye kuwa na imani na wewe. Kaja kukuposha, hakuja kukuoa. Yote mipango ya Mungu. Kuwa katika subira. Allah hafundishwi jambo. Mungu hafundishwi, Mungu fundi bo. Atakufanyia wepesi mwenyewe hutoamini katika maisha yako mwanangu. Nakuomba sana usilie ukakufuru.
Sema wewe mwanangu mzee, ile mzee mchikichie. Kisi unajua tena azeeka tena yule.
Mimi sasa hivi mwanangu siko vizuri sana. Chukua 2000 baba, chukua 2000. Baadaye ndio shukuru na 3000 yako iliyobakia. Fresh.
2,000. Fanya kuniongeza basi mwanangu.
Ah?
Japo buku.
Ndogo. Basi basi okay, sehemu leta hiyo baadaye na leta hiyo.
Buku tu. Kupe hii. Ah, mimi nakujua mwanangu, wewe mshenzi kweli kwa wewe. Uje mchukue tena hii nikose yote.
Si baadaye kwa kubwa yake, baadaye kwa kubwa fresh yote.
Ah, mna babu. Fanya japo buku tu.
Hapo tembea mwanangu baadaye basi shop zako watu basi.
Au vipi?
Tembea.
Dua mwanangu.
Fresh.
Pamoja.
Mbona kula vidonge mwanangu, hata vidonge babu hivyo vitakuua.
Mamangu, nakuelewa sana kwa unaniambia. Lakini mama, sawa. Mungu amepanga mingi sana kwangu mimi. Lakini kulisahau jambo hili mama, haiwezekani mama, naumia mama.
Tasahau mwanangu.
Mama, haiwezekani.
Allah atakufanyia wepesi inshallah.
Adam nilimpenda sana mama katika maisha yangu mimi. Adam, kwa nini kanifanyia hivi mama?
Huwezi jua mwanangu, mipango ya Mungu.
Saizi nitakapotoka hapa nenda dukani, watu uko nje, vidole vyote nitakuwa naonyeshwa mimi. Mama, hii ni aibu mama.
Mwachie Mungu mwanangu.
Mama, inauma. Kimebakia kitu kimoja tu mama, bado ndoa tukanikimbia mama.
Ni bora ingeniambia kama hawezi kuja kunioa mama, kuliko kunifanyia kitu hichi mama. Naumia mama, inauma mama, inaumia mama, inauma mama.
Usilie mwanangu, utaniliza mwanangu.
Kwa nini anidanganye mimi mama?
Swahilini, Uswahilini, Uswahilini ndo balaa. Swahilini vituko vingi karaa.
Ha? Mama. Safi, sho.
Sho.
Fanyie basi.
Nilipe pesa yangu kwanza ndo nikutilie tena uji.
Ah, mamu. Acha kuzingua basi.
Hivi unakumbuka kama uliondoka hujanilipa? Halafu unataka tena uji mwingine. Kweli?
Si umeona mazingira jinsi yalivyokuwa juzi. Mpaka sasa hivi ile kesi yenyewe hata kuisha haijaisha.
Utanilipa?
Amini nitakulipa. Subiri wewe nitilie tu kwanza nini?
Wa bei gani?
Hiyo 300.
Na watu kutembea na keza watu kawaida. Swahilini kumejaa nyingi shida. Shiriki na kufuatiliana mbona kawaida. Kijifanya una mdomo utafanywa chiba. Hivi ndo vituko vya Uswahilini vimejaa kara. Kijifanya mjuaji Uswahilini tapigwa kitu kizito utashangaa. Ndo mchezo wa nyumbani,
Habari zenu jamani. Mambo vipi?
Fresh.
Weka uji.
Wa bei gani?
200 tu. Watu asubuhi hawali sana.
hatari nyingi balaa. Vituko ndo Uswahilini yo, ndo mchezo wa nyumbani eh. Vituko ndo Uswahilini yo.
Harusi ilikuwa pambe shoga yangu.
Kuiona ilikuwa pambe, ilikuwa inamshamsha.
Hata mimi naona.
Shikeni adabu zenu msokwa na haya nywajalana jukwa subwana. Tena mkome, mshike adabu zenu.
Abdul. Hem, niambie ukweli. Lile feni uliliiba wewe kweli kwani?
Hapana, sikuchukua mimi.
Hivi atoke baba yako kikiri kikiri, aje hapa akupige akuchukue kwa makofi juu. Halafu simu hujaiba?
Ndio, ile si jambo la kawaida tu bana, unajua tena wazee washakuwa nazeeka tena. Afu sitoshe ndo kama hivyo mtaani hapa wizi wingi. Unakuta pengine kaingia mtu tukaenda kuchukua alafu ile mzee ndo kanaelewa ni mimi.
Kwa hiyo mzee atoke huko aje hapa aje akukamate kama vile. Kweli anakusingizia kweli Abdul?
Afu sitoshe ndo kama hivyo, unajua tuna sisi vijana mpaka tushakarike. Sasa nafikiri hizi jerojero za uji mimi nazipataje?
Mimi nakushauri kama hiyo tabia unayo achana nayo. Mtu haibi kwao. Unajidhalilisha wewe, unamdhalilisha na mzee wako. Fanya kazi wewe mtoto wa kiume. Upate pesa ufanye mambo yako mengine, sio kuibaiba.
Sawa. Nimekuelewa.
Aya, mrembo uji. Tayari. Wanaume hawakai sana.
Haya, karibu tena.
Haya, sawa.
Mimi na nyie tunalingana, hatufanani kucha wala nywele. Haya, yamwapata wapi? Kwenu hakuna wakubwa? Kwenu hakuna wakubwa nawauliza?
Kwani mama, sisi tumekwambia wewe, sisi tunaongea mambo yetu.
Mambo yapi? Kwa hiyo mimi mmeniona handodo. Mshaniona sina akili eh? Mambo hayo mambo gani mliokuwa mkiyazungumza? Mambo ya Ngoswe, mwachieni Ngoswe.
Basi mama, samahani.
Haya ndo maneno mlioyaacha sasa. Kila mtu ashike temu yake. Lisilo kuhusu usilishughulikie. Fanyeni mambo yenu, msifanye mambo ya watu. Na yangu hamuyawezi. Mimi ndo dunia bin mwalimu.
Swahilini mtani kwetu, nakuja unacheka unarudi unalia. Swahilini mtani kwetu, vibaka ni wengi mtani wamejazia.
Noma noma noma, Swahili ni noma, kukutafutaji mtaani ndo kila kona. Noma noma noma, noma noma noma, wale vimtaani wamejaa mbona noma. Na watu kutembea na keza watu kawaida, Swahilini kumejaa nyingi shida, shiriki na kufuatiliana mbona kawaida, kijifanya una mdomo utafanywa chiba. Hivi ndo vituko vya Uswahilini vimejaa kara, kijifanya mjuaji Uswahilini, tapigwa kitu kizito utashangaa. Ndo mchezo wa nyumbani, vituko ndo Uswahilini, ndo mchezo wa nyumbani, vituko ndo.